Anza kuingia kwenye busatu letu la Ijumaa, alafu taarufu ya watu tutaifanya baadaye insha Allahu taala. Tutafungua na matayasara min alquran. Kuna nihiririyu mbele yetu, si mmoja wala si wawili wala si watatu. Tutangulizie mmoja kati ya hao shekhe, nani aanze, nani afuatie? Sheikh Main.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Baada ya hapo Sheikh Abeid, tunaomba na wewe insha Allahu taala ukaribie hapa. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, kwa majina ni Alqari Ubaid Idrisa Suleiman. A'udhu billahi minash shaitani rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. بسم الله
الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ولكن جعلناه نورا نهدي به. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر الصالحون. إن في هذا لبلاغا. إن في هذا لبلاغا. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا، إلا ما كتب الله لنا هو مولانا، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhani Kasiba, na leo hii tupo hapa kwa Shekhe Othman Michael, ni mmoja wa waandaaji wa tamasha la Qur'ani tukufu. Kama mlivyoona, makari hawa wapo makari takribani 30, na katika hao 30 kuna watoto wadogo wenye miaka 12, mwingine ana miaka 10 na miaka 8, nao pia ni makari wazuri tu. Kwa matarajio tamasha letu hilo litafanyika mwezi wa 10 Allah akijalia. Kwa hiyo ndugu waandishi, mtapewa taarifa na Sheikh Uthmani kwamba itakuwa ni tarehe ngapi, lakini itakuwa ni mwezi wa 10 na tutazindua mwezi wa 10 na tutazindulia hapa jijini Dar es Salaam, kisha tutaelekea Zanzibar, Unguja. Kwa hiyo washiriki wa maandalizi haya, mmojawapo akiwa ni Sheikh hapa Othman, wa pili akiwa ni wa jina lake Othman Maalim, na wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo inshallah kila tunavyokwenda tutawapa taarifa, kwa sababu hawa makari tunao Tanzania, lakini watu wengi hawajui kwamba tuna watu wenye vipaji kama hivi. Tushazoea kusikia haya mambo Indonesia, Saudia na sehemu kadha wa kadha, lakini hapa tunao makari ambao ni hatari sana, na hawa tunawaona hapa wanathaminika sana nje ya nchi. Kama mtapata klipu zao huko wanapokwenda nje, wanapokelewa mithili ya marais ama wafalme, lakini hapa tunawaona wa kawaida sana na tunakosa ladha ya Qur'ani. Nafikiri nisiwe msemaji sana, tumuombe Allah tuafikishe hiyo mwezi wa 10 na hili jambo liweze kufanyika. Matarajio yalitakiwa waje 6, lakini kwa bahati mbaya wengine wana udhuru, akiwa Maalim Sheikh Ashraf, nafikiri wengi mtakuwa mnamjua, anakuja eh? Basi inshallah Ashraf atakapofika basi atapewa nafasi. Sheikh, nafikiri niache hii nafasi tena.
Kabla hujainuka Sheikh.
Naam.
Kabla hujainuka hapo hapo ulipo.
Naam.
Umewataja kwamba waandaaji ni Sheikh Othman Michael na Sheikh Othman Maalim.
Waandaaji ambao tumekaa shura mpaka sasa hivi kuna Sheikh Othman Michael, tumeshakaa na Sheikh Othman Maalim, tumeshakaa na Dr. Dau Ramadhan Dau, na tuna mataraji ya kukaa naye Skaba Skuba, na vile vile tuna mataraji ya kukutana na Abubakari Bakhresa kwa uchache. Kama mwingine ana swali.
Unapomtaja Skaba Skuba ukimalizia mbele
rais wa Kigamboni.
Kwa hujakosea.
Ehe.
Labda tuje hapa kwenye hili tamasha la Tahfidhul Qur'an ama la usomaji wa Qur'an. Kipi kimewapa?
Aha, swali zuri sana. Tumepata msukumo kwanza kwa sababu vijana wetu wa Kitanzania wanasoma Qur'ani katika kiwango cha hali ya juu sana na wana sauti nzuri sana. Sasa mimi ni mmoja wapo ambao nilifuatilia sana habari zao nje na nikaangalia ndani ya nchi. Kwa nje nikakuta wanathaminika sana kuliko ndani ya nchi.
Inapokaribia Ramadhani, hawa watu hawapatikani hapa Tanzania, wengi wao wanakuwa hapo huko Morocco na nchi zingine za Kiarabu. Kuna baadhi hapa ni washindi wa Qur'ani tukufu hiyo hiyo Saudia, Indonesia, South Africa na sehemu kadha wa kadha. Kuna kari mmoja alikuwa anaitwa Ibrahim Ramadhani, alipata stroke. Yule aliwahi kuwa mshindi wa kwanza hapa Jida, akawa mshindi wa pili wa Qur'ani South Africa. Tanzania hatujui. Na kila mwaka mfalme wa Morocco alikuwa anamwagizia tiketi ili aende kule akasome Qur'ani, mfalme wa Morocco. Kwa nikaona kwamba hapana, kwa nini nisikae na wenzangu kina Sheikh Uthman hapa na nini, tujaribu kuwajali na sisi hawa vijana ndani ya Tanzania. Tukawa tumekubaliana hivyo na tuko njiani kuwatafutia pia ofisi, zawadi mbalimbali, na kuna baadhi ya zawadi zimeshatoka, labda Sheikh Abedi aseme au anipe ruhusa niseme, lakini ukiniambia nisiseme nisiseme. Seme. Makari hawa wanahabari tumewagaia viwanja kila mmoja. Kila mmoja tumempa kiwanja. Hiyo ni moja ya motisha ambayo tumeitoa kabla hata ya tamasha, ili hii misahafu inayotembea, maana wengi ni mahfidh, waone raha ya Qur'ani, waone fadhila ya Qur'ani, waone Qur'ani inawasaidia nini. Kwa kila mmoja tuliwapatia kiwanja takriban makari 33. Swali lingine? Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza Allah awalipe kila la kheri katika kuliona hili.
Amin.
Msisitizo wangu au nasaha zangu, hii hatamu ni ngumu. Mnapoibeba msiachilizie njiani.
Naam.
Uko sahihi.
Sahihi.
Wengi vijana wetu wanatengenezwa vizuri, wanaandaliwa vizuri, mwisho wa siku thamani ya kile walichonacho kinakosa faida kwa wale walaji. Kwa sababu hakuna watu wa kuwasapoti na kuwashika mkono kuwafikisha pale. Kila mmoja ana ndoto zake. Hata hawa wanahifadhi Qur'ani wana ndoto zao.
Naam.
Kwa hiyo Allah awalipe kila la kheri na mjitahidi msiwaachilizie njiani katika ile mlioanzisha.
Shukran.